Sababu katika hadithi zake asemaje? Ana madinatul janna wa anta babuha ya Ali, kadhaba man zama annahu yadkhuluha min ghairi babiha. Salawatullahi alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Mimi ni mji ni Madina, tunasema kwamba ni mji wa pepo. Wa anta ya Ali babuha, na wewe ewe Ali, wewe ndiyo mlango wa pepo hiyo. Kadhaba manzama annahu yadkhuluha min ghairi babiha, amejidanganya yule ambaye atakayejitia moyo kwa kusema kwamba nitaingia katika mji huo hali ya kuwa hajapitia kwako ya Ali. Wa ana madinatul hikma wa hiya aljanna, na mimi hivyo hivyo ni mji wa hikma uliojawa na hikma, ambao mji huo ni janna, ni pepo. Wa anta ya Ali, na wewe ewe Imamu Ali, babuha, ni mlango huo. Fakaifa yahtadi ila aljanna, na ni jinsi gani mtu atakuja atachukuliwa na kuingizwa ila mimbabiha. Wa ana darul hikmat wa aliyu bab. Sasa kwa kaifa gani, kwa jinsi gani mtu huyo atachukuliwa na kupelekwa kule peponi hali ya kuwa mtu huyo hajapita kwako wewe, ama hajawa na kibali cha kupita katika mlango huo? Hapo ndio shida inapokuja. Waqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam li Ali bin Abi Talib, katika siku moja Ali alipokuwa amekaa na Bwana Mtume akaambiwa, ya Aliyu, ana madinatul hikma wa anta babuha wa lan tu'ta almadina illa min qibali albab. Je, unaweza ukaingia katika msikiti bila kupitia mlangoni? Kwa sababu kama ni madirisha yamefungwa. Sasa Mtume anakaa kwa kumwambia Ali, akimwambiaje? Ana madinatul hikma, mimi ni mji wenye hikma. Wa anta ya Ali babuha, na wewe ewe Ali ndiyo mlango wake huo mji. Na anajidanganya yule ambaye anasema ataingia katika mji huo hali ya kuwa yeye hana kibali cha kuingia katika mji huo. Anaendelea Mtume akimwambia Alimamu Ali salawatullahi alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wakadhaba man zama annahu.